Global Exclusive.
Global TV leo tumepata fursa ya kwenda kwa msemaji wa klabu ya Yanga, si mwingine ni Haji Sunday Manara. Wengi wanapenda kumuita Bugatti, The Boss na majina mengine mengi. Kipekee ningependa kufahamu vipi ameweza kumaintain status yake hivi alivyo kutoka klabu ya Simba hadi Yanga, lakini vipi kuhusiana na namna ambavyo aliwahi kufanya maamuzi magumu kutoka katika klabu ya Simba kwenda katika klabu ya Yanga. Jina langu ni Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Elsa Msofe. Hii ni Global TV na hapa ni Masaki jijini Dar es Salaam. Karibu. Kipenzi cha mashabiki wa klabu hizo mbili, Simba na Yanga, ni Haji Manara, si mwingine. Niko naye hapa naye atazungumzia vitu mbalimbali, hasa hasa ni jinsi ambavyo aliweza kumaintain status yake ya Haji Sunday Manara. Yuko hapa Haji.
Naam, niambie.
Safi kabisa. Tunaona trip nyingi Dubai, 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 Tanzania. Watu washaanza kuuliza umeshapata na nanilia huko, raia wa huko?
Mimi na hikama, unaita hikama. Unajua hikama ni kama haki ya kuishi katika kipindi fulani katika nchi fulani fulani za Kiarabu. Na mi kwa Dubai ni home sweet home, second sweet home. Najua niliwahi kusoma nikiwa mdogo pale wakati mzazi wangu anacheza, kwa hiyo ni sehemu ambayo naipenda, ni sehemu ambayo unajua mimi nishazunguka sehemu nyingi duniani. Kwangu mimi Dubai ndio eneo peke yake unaweza ukatembea ukiwa na usalama wa 100%. Yaani hakuna nchi hiyo duniani kwamba unaweza ukatembea ukazurura ukawa mgeni uweporwi simu ufanyiwi fujo. Yaani ni nchi kwenye eneo la security Dubai wako vizuri kuliko sehemu yoyote duniani. Kwa hiyo inanifanya nikiwa na hamu ya kupumzika hivi naenda kule. Na unajua vile vile mimi ni mfuasi wa mapumziko. Yaani mimi nafanya sana kazi, lakini vile vile na nikitenga muda wangu nasema naenda kupumzika 5 days, basi sehemu ya kwanza ninayoifikiria ni Dubai. Wakati mwingine naenda sehemu nyingine, lakini napapenda kusema kweli Dubai. Ukiacha nchi yangu Tanzania, nchi ya pili ninayoipenda na inayonivutia zaidi ni Dubai. Yes.
Haji, ningependa kufahamu na Watanzania wangependa kufahamu ni kwa jinsi gani uliweza kumaintain kusababisha watu wote wakupende? Maana tunafahamu hata mtu ambapo atasema labda anamchukia Haji, sio kwa masaa yote tu atamchukia, anaweza tu kukupenda ni kwa namna yote ile. Hii ulitengenezaje?
Si, lakini labda ni Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu ndo anapanga waja wake awape kitu gani. Kila mtu anampa kitu vile Mungu alivyotaka. Mwingine anampa hiki, mwingine anampa hiki. Mimi nadhani katika kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia nacho na namshukuru sana ni mapenzi makubwa walionayo watu kwangu. Kama unavyosema, wako watu wanaweza dakika moja akakutukana, dakika mbili mtu huyo huyo au akisema katika moyo wake, yani anaweza akakutukana kwenye mtandao kupata ile mob psychology, mob support, lakini moyoni unamuona kabisa huyu ana mapenzi. Yani akutukana aidha kwa mfano kwa hivi sasa baadhi ya washabiki wa Simba wananitukana. Wakati mwingine mimi nawaelewa, hawanitukani kwa sababu wananichukia. Wengine unajua mtu ukimpenda sana alafu ukawa hauko naye, kwa hiyo unapata hasira. Unajua ni sawa na mtu ukimwacha mke au mume akiachwa unapata hasira huku bado unampenda. Kwa hiyo unaweza ukamtukana, kumbe unaumia, da, huyu nimemkosa hivi, something like that. Kwa hiyo mimi kwangu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tu, sina jambo lingine lolote. Sijui kitu gani special nimekifanya kwenye mpira wa nchi. Nikisema kitu special ambacho hakijawahi kufanyika sikijui, labda watu watakuwa wanakijua, lakini mimi ukiniuliza naona nafanya tu yale ambayo nilipaswa kuyafanya kwa ajili ya mpira, kwa ajili ya nchi yangu, kwa ajili ya club ambazo zote nimezifanyia kazi, Simba na hivi sasa Yanga. Mimi nafanya 100%. Unajua shida ya watu wengi wanafanya nusu nusu. Mimi yani kwenye kazi nafanya 100%, 100%. Sina unafiki, yani nafanya 100%. Na Watanzania wanaona, yani usione, unajua Watanzania watu wanawachukulia poa, hawa wanajua huyu anafanya kwa dhati.
Unajua ilikuwa ngumu sana kwenda Yanga, eh? Yanga kwa sababu ataweza kufanya kwa dhati. Lakini sasa wana Yanga sasa huyu jamaa anafanya kwa dhati. Na siigizi, yani mimi sijui kuigiza maisha. Yani naishi vile ilivyo. Yani kama na kitu ndio kitakavyokuwa. Sina ndio nitakavyokuwa. Na katika kazi hivyo hivyo siigizi, yani kabisa siigizi. Mtu anasema, unawezaje kutoka Simba ukaenda Yanga ukaipenda? Sijui, lakini mimi ukiniuliza, yani unajua mimi hapa kwangu rafiki zangu nilokuwa na Simba wananifahamu. Wanasema Haji bwana ana ubaguzi sana. Yani hata kuangalia wakati ule mechi za Yanga yani ni ngumu kweli. Yani unaweza tukawa wengi, ikishafika tuangalie labda tuko mkoani, Yanga baadaye labda wanacheza saa 1. Tunaangalia mpira labda tuko hoteli, basi mimi natoka. Matokeo utanipa baadaye. Even now. Yani nikikwambia mechi Nimeangalia hii Simba na Yanga peke yake niliokuwa na mpirani.
Simba ina maana uangalie. mechi gani?
Yani hao wachezaji wapya waliokuja sasa hivi siwajui kabisa. Sijui nina shida gani. Yani unajua mimi shida yangu nadhani huwa naumia kuona timu nsoipenda ikishinda. Ushanielewa? Kwa hiyo wakati ule yani nilikuwa nikiangalia hivi Simba na Yanga inashinda. Yani naumia kweli. Na sasa hivi hivyo hivyo. Yani kwa nini niangalie? Kwa hiyo bora ni baadaye matokeo. Tena mimi matokeo huwa napata kwenye simu tu. Yanga imeshinda, Simba imeshinda. Sasa hivi nasubiria tu Simba itoe draw au ifungwe, niingie mtandaoni tukacharurane. Wakifungwa, wakishinda basi unakubali umeshinda, maisha yanaendelea. Even hiyo pia ilikuwa wakati nilipokuwa Simba. Kwa hiyo na sifanyi kwa kupretend. Mimi kitu ninacho wazidi watu wengi, nadhani wa Tanzania wengi wanaigiza maisha, aina ya maisha yao, yani matendo yao. Mimi siigizi. Mimi life yangu ipo hivi hivi. Yani nilivyo ndivyo nilivyo. Yani si, alafu mimi mwenyewe najikubali. Sasa wengine kujikubali wanaona kama unaringa hivi. Mimi najikubali, najikubali, najithamini, najijua thamani yangu, najijua hoza yangu, najijua nini nataka. Kwa hiyo mtu ukiwa unajiamini huwezi kuigiza. Sasa hata katika kazi siwaigizii washabiki. Washabiki wananiona niko real. Yaani mimi niko real kwa nadhani hilo ndilo linalofanya Watanzania waendelee kunipenda. Na hata huku Yanga nilipo, kuna wakati unaona kuna mshabiki anataka kutokeza mmoja asema Haji sio nini, akasema sema neno. Hawa pia wanayo haki ya kufanya hivyo, wala si walaumu. Haki yao iko wapi? Haki yao wanajua mimi nilikuwa Simba. Ni Watanzania wachache wale ambao sasa hivi nafanya nao kazi Yanga ndo wanaamini huyu jamaa sasa hivi. Wenyewe wanasema da, Haji amekuwa Yanga kuliko sisi. Yaani hao rafiki zangu ambao au colleagues ambao niko nao. Yaani ukiwaambia wanakuambia Haji ni Yanga kuliko sisi. Heri sijuzi alikuwa ananitesema, yaani jamaa kuna kitu nilikifanya. Akaambia yani unajua hiki lazima uwe umepitiliza ule uyanga wako. Kwa hiyo anasema ina maana Haji ni Yanga kuliko sisi. Anawaambia watu, mimi bahati nzuri natokea hapo hapo. You see, yani kwamba mimi siigizi. Sasa hawa waliokuwa wachache, bahati nzuri sana kwangu ni wachache mno. Yani katika washabiki, kwa tathmini yangu niliyoifanya ya watu 1000, yani katika kila washabiki 1000, maybe labda mmoja anaweza akawa ana doubt na mimi wa Yanga. Labda tena maybe inawezekana 10,000 kwa mmoja, ratio iko hivyo. Kwa sababu huoni napata support everywhere. Nikienda mpirani nasapotiwa sana, mitaani napata support, mitandaoni napata support, everywhere, everywhere. Yanga wananisupport na bado kuna mamilioni ya washabiki wa Simba wananisupport. Najua wengi tu ukisoma comments unaona hawa wananisupport, lakini hawana namna. Ndio ile kwa sababu mtu yuko Simba hawezi kubadilika. Anaona mimi kwa nini bwana? Lakini wako wachache ambao wamekubali kujoin na mimi, na hasa wa jamaa aliniambia nimefanya utafiti unakubalika zaidi na kundi la wanawake, kwa maana wanawake wengi ndio waliofuata ile sijui ulipo tupo. Why? Nikaambia sio kundi la wanawake, unashindwa kuelewa. Wako mamilioni ya Watanzania hawana huo ushabiki wa Simba na Yanga wa ile Damdam, ni kindakindaki. Hawa wanafata mtu, wanafata kitu fulani, wanafata jambo fulani, au wana upepo wa ushindi. Kundi hili nilitengenezea mkakati maalum la kupata kile ambacho wao wanadhani wanastahili kukipata. Sasa kundi hili ni rahisi kushift, ni rahisi kushake, ni rahisi kwenda pale ambapo aliyewashawishi waje kwenye hiyo timu, ni rahisi. Na kundi hili kubwa, sehemu kubwa ni wanawake, kwa sababu wanawake si washabiki sana. Yaani katika washabiki wanawake kindakindaki sio wengi, wote tunafahamu ni watu ambao wanafata upepo. Sasa hawa ilikuwa rahisi kuja kwangu kunifata na Yanga yangu, na kiukweli nao sasa mkakati maalum wa kundi hili kulibeba jumla.
Jumla ni kutoka upande mmoja.
Yes, kwa sababu hawa hawahusiki hawa na usimba wa kindakindaki, hawavui shati hawa. Au usimba wake au Yanga wake ni pale pale dakika 2-3 Simba imeshinda au Yanga imeshinda, anashangilia hapo hapo kamaliza. Inawezekana hamjui hata mchezaji mmoja wa Simba wala wa Yanga, hajui chochote. Juzi nilikuwa mahali mkoani Lindi, tunaenda kucheza na Namungo. Nimeenda pale hotelini, nimefika tu madada wanataka picha, wanataka selfie. Basi apiga picha, basi nimekaa pale siku mbili. Dada mmoja akababa, mimi sikiza, mimi sijui chochote kwenye mpira. Mimi ninachojua wewe umehama Simba umeenda Yanga na mimi niko Yanga. Basi hawa wako wengi.
Kwamba alikuwa Simba wakati upo Simba.
Niko Simba. Kwa hiyo yeye anachoangalia tu Haji iko timu gani, basi na anakwenda huko huko. Wako wengi, na tunao mkakati wa kuhakikisha kwamba hawa tunawatumia, kwa sababu hawa wana faida sana. Hawa faida yao ni moja. Hawa ni rahisi kuelewa mipango yenu, mipango madhubuti. Hawa wanaweza kuelewa kuliko hata sisi ambao tulioshibikia, kwa sababu hawa wanakuna, ukiwatengenezea policy maalum ya kuwavuta, tutakuwa na mamilioni ya washabiki. Mimi bingwa wa research na napenda kufanya research. Ukiniuliza washabiki kindakindaki wa mpira Tanzania ni less than 50%, less than. Yani mpira unapendwa sana, lakini ukiniuliza namba ya washabiki wale kindakindaki wa Yanga na Simba ni less than 50%. Alafu nime category eneo lingine 15 mpaka 10%, 15 to 10 ya washabiki kweli kweli wa mpira, lakini Simba na Yanga kuna watu wao ni Manchester tu, kuna watu ni Liverpool tu. Hawa nao wako kama 10%, hawa husiki na Simba na Yanga hawa. Halafu kuna almost 35 mpaka 40% ya Watanzania aidha hawapendi kabisa mpira au ushabiki wa mpira, yani ushabiki wa Yanga na Simba kwao yani ni kufata mkumbo. Nalihitaji hilo kundi na kazi nalo, hilo ndio kundi ninalolihitaji. Mimi sihangaiki na hawa 60 50 wanaopenda Simba na Yanga, 10% wanaopenda mpira. Mimi nataka wale ambao hawapendi chochote kuhusu mpira, hawana ushabiki wa Yanga na Simba, hawa kundi hili ndio nalihitaji na mkakati nalo tena endelevu, rolling strategic plan ya kuwavuta waje Dar es Salaam Young Africans. Sasa ukichanganya huku unavurugwa, huku unatukanwa, huku na tena unakuambia kabisa umekwisha. Hata tena alimshirikisha mpaka rais wa nchi. Rais hawezi kukuteua wewe kwa sababu umehama Simba, umehama sio vizuri. Andika maneno mengi. Kuna wakati ilikuwa ni kama series hivi wanapishana wachambuzi kunitukana, sikujibu. Huyo mtu nitakapoanza kumjibu sitaki nilaumu. Wafanyakazi wote, watangazaji wote wanajua, na wote nikamwambia sasa hivi nanyamaza. Sasa hivi nanyamaza, sitaki muingilie. Sababu baadaye najua mimi sina uvumilivu wa hivyo, mimi sio Mtume Muhammad. Wote uzuru. Ndio maana sasa hivi nani anaingilia? Kwa sababu si nilishawaambia.